Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia chaneli yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Hapa kazi tu, hapa kazi tu. Hayawi hayawi yamekuwa, aliahidi sasa anatimiza. Mkarimu na mpole, mwenye huruma, Mungu katupatia. Mtetezi wa wanyonge, kimbilio la wengi, tajiri masikini. Ni mtu wa haki, asiyebagua vyama.
Bila shaka hujambo naamini mtazamaji popote pale ulipo, karibu sasa hii leo katika makala hizi maalumu kabisa ambazo zimekuwa zikiandaliwa na Wizara ya Kilimo kupitia taasisi zake na bodi mbalimbali kuhusiana na shughuli zinazofanywa na taasisi hizo pamoja na bodi hizo. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Kilimo, jina langu ni Matias Kanali na kusii anza na mimi na umalize nami katika makala hii maalum kabisa. Hii leo mtazamaji, tutatazama sasa kuhusiana na mamlaka hii ya udhibiti wa mbolea hapa nchini Tanzania, TFRA, majukumu yake ya msingi inayoyafanya, malengo iliyopewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ni kwa kiasi gani inawasaidia wakulima katika masuala mazima ya kuwa na bei rahisi kabisa ya mbolea ambayo ndio sehemu ya pembejeo muhimu za kuendeleza sekta ya kilimo. Dr. Steven Ngailo, yeye ni kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa mbolea hapa nchini Tanzania. Anatoa ufafanuzi, tuifahamu kwanza mamlaka hii TFRA ni nini haswa?
Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania ilianza kazi zake rasmi mwaka 2012 mwezi Agosti. Jukumu kubwa la mamlaka hii ni kusimamia tasnia ya mbolea, kuhakikisha udhibiti na ubora wa mbolea inayotumika nchini, iwe ni inayotengenezwa ndani ya nchi au inayoingizwa kutoka nje ya nchi. Mamlaka inasimamia pia usambazaji wa mbolea nchini, kuhakikisha kwamba mikoa yote ambayo ina mahitaji au inayotumia mbolea inapata mbolea ili kuweza kutosheleza au kukidhi mahitaji ya wakulima ili waweze kuongeza tija katika uwekezaji wao. TFRA jukumu lake kubwa ni kuhakikisha kwamba mbolea inapatikana nchini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, kuanzia wanaoingiza mbolea, watengenezaji wa ndani, wasambazaji pia na wauzaji. Kwa TFRA, kwa msimu tunaoendea tumejipanga vizuri. Kwanza tulianza na kukusanya mahitaji ya mbolea kutoka mikoani, ambao tulioita maafisa pembejeo wa mikoa yote nchini kwa Tanzania bara. Tulikaa nao pale Morogoro na wataalamu wetu, tukakaa nao jinsi gani tunavyoweza tukapata mahitaji kwa kila mkoa na kwa kila aina ya mbolea. Nashukuru kwamba hilo zoezi limefikia mwisho, tumeshapata mahitaji kwa kila mkoa na hivyo kuleta mahitaji kwa nchi nzima.
Katika mazungumzo yangu na waziri wa kilimo nimemuuliza maswali kadhaa kuhusiana na kupunguzwa kwa bei ya mbolea. Serikali ina mpango gani katika jambo hili ili kuwanufaisha wakulima kwa kiasi kikubwa? Lakini nilitaka pia kufahamu utoaji wa vibali umegubikwa na rushwa. Serikali inalifahamu jambo hili kwa namna gani na pengine sasa inachukua hatua gani?
Kwanza, tatizo kubwa ambalo limekuwepo katika maeneo mengi hapa nchini ni mfumo tuliokuwa tunautumia katika kuagiza mbolea. Tulivyokuwa huko nyuma tulikuwa tunaagiza mbolea kiholela. Kila mtu alikuwa anaagiza anakotaka, anazileta hapa, anauza kwa bei anayoitaka. Sasa matokeo yake mbolea zilikuwa na bei kubwa sana. Unakuta kwamba mbolea inakwenda mpaka hadi kwa mfano ya kupandia, yani ile DAP ambayo inajulikana kama DAP, ilikuwa inafika mpaka shilingi 100,000 katika baadhi ya maeneo. Na hii of course ilikuwa inategemeana na umbali na nini na nini. Lakini baada ya serikali kuliona hili tatizo, tukaamua kuja na mfumo mpya. Huo mfumo wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja tunaita Bulk Procurement System. Sasa BPS ambayo ni Bulk Procurement System, mfumo mpya wa kuagiza kwa pamoja huu, sasa tunawashindanisha waagizaji. Waagizaji wanashindana, wanaagiza, alafu tunachambua, anapatikana yule ambaye Anaonekana ana bei nafuu. Huyu ambaye anakuwa na bei nafuu kuliko wengine wote ndio tunampa dhamana ya kuagiza mbolea yote hapa nchini. Lakini hili nalo bado tunaliangalia kwa sababu gharama kubwa za mbolea zipo pale inapotoka bandarini kwenda huku kwa mwananchi. Huko nyuma huu mfumo tulikuwa tunasema kwamba ukitoka unapoagiza mpaka hadi mbolea inafika hapa ilikuwa ni kati ya shilingi 30,000 mpaka 40,000 kutegemeana na soko la dunia inauzwaje. Sasa gharama nyingine zote hizi zinaongezeka ni za hapa kutoka bandarini mpaka kwenda kwa mkulima. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa changamoto kubwa, lakini sasa hivi kwa mfumo huu, kwa hizi mbolea ambazo tunanunua kwa pamoja, sasa bei yake angalau imeshuka na inakuwa ni ile ambayo wananchi wanaweza kuimudu.
Umekuwa kiongozi kwa muda mfupi sasa katika wizara hii ya kilimo, na kwa kiasi kikubwa umeonekana ukikemea masuala ya rushwa na unaakisi kabisa utendaji wa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli ambaye anakemea kwa kiasi kikubwa kabisa rushwa. Nataka kufahamu kwenye sekta ya mbolea, pengine kulikuwa na sehemu ya rushwa katika mfumo huo uliokuwa ukitumika awali, na ndiyo maana kufikia hatua ya kufanya maamuzi ya kuingia katika mfumo huu wa uagizaji wa mbolea kwa pamoja, na unadhani kupitia mfumo huu mtawakomesha wala rushwa?
Swala la rushwa sisi kwenye serikali ya awamu ya tano haina nafasi. Rushwa hatuitaki mahali popote, ni adui wa haki. Lakini rushwa si mpaka upokee fedha. Pia mfumo unaoweza ukawa unatumika uliotengenezwa inaweza ukawa unaashiria kuwepo kwa rushwa. Katika kipindi cha nyuma, wakati hatuagizi kwa pamoja, mbolea nyingi inanunuliwa inawekwa kwenye magara hapa Dar es Salaam. Haifiki kwenye mikoa, haifiki kule wilayani, haifiki kule vijijini ambako wananchi wanahitaji. Sasa wananchi wanahitaji kule, mbolea haipo. Kwa hiyo inasababisha sasa mbolea kule inayopatikana iwe ni kidogo. Na ikiwa kidogo, ina maana bei itafanya nini? Itapanda.
Benedetta Sanga pamoja na Deogratias Ntewele, wao ni miongoni mwa sehemu sasa ya hao wafanyabiashara wadogo katika mkoa wa Njombe, na wanaeleza kwa namna gani wanafanya biashara yao kuanzia kwenye uchukuaji wa mbolea kwa maana ya hatua za awali kabisa na mpaka mbolea inapowafikia na wao wanapoenda kuzisambaza kwa wakulima.
Tofauti na siku za mwanzo ambapo mbolea zilikuwa zinakuja kwa uingizaji holela. Kwa hiyo sasa mkulima anafaidika, anapata pembejeo kwa bei ambayo inakuwa imepangwa na serikali kuanzia kwenye mkoa, wilaya, kata hadi kijiji. Kwa hiyo mkulima ananufaika na bei za mbolea, ananua mbolea kwa bei nafuu zaidi. Wanawake wenzangu, chonde chonde, msiogope. Hii biashara sio biashara ngumu, ni biashara tu, biashara ya kawaida kama zilivyo biashara zingine. Kinachotakiwa hapo ni uaminifu. Ufanye biashara yako kwa uaminifu, ununue kwa uaminifu, uuze kwa uaminifu.
Tunashukuru TFRA waliangalia kwa ukaribu, bahati nzuri sasa limekaa sawa sawa, kwamba kwa margin ile ambayo ipo na walivyowaachia halmashauri zijaribu kuangalia namna gani zinaweza zikapanga bei, inaweza kutusaidia sasa mbolea hizi tunazifikisha kule kwa wakulima vizuri. Na kwa mpango wa kwetu kwa msimu huu tunafikiri kwamba sasa tusogeze zaidi hizi huduma kwa wakulima. Tunaendelea kufanya utafiti wa gharama za kupata magodown karibu na wakulima. Kama tutabahatika kuona gharama ziko sawa sawa zinaweza hazitaathiri, basi tutakuwa na magodown baadhi ya maeneo kama Igwachanya na maeneo mengine. Lakini maeneo ambayo tunaona tutashindwa kuyafikia kufanya hii huduma ya kuwasogezea, tuna mawakala kule.
Kadhalika sasa nimezungumza na Raymond Konga ambaye yeye ni mkaguzi wa mbolea kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea hapa nchini Tanzania. Anaeleza taratibu za uagizaji wa mbolea, lakini namna ya upakuaji wa mbolea baada ya kuwasili na hatua na mambo mengine yote yanayohusiana na masuala mazima ya ukaguzi wa mbolea punde tu inapowasili hapa nchini.
Vitu ambavyo tunazingatia kwenye ukaguzi. Kwanza, ili uweze kufanya ukaguzi lazima kwanza kuwepo na kuna miongozo ambayo inatuongoza kwenye ukaguzi. Kitu cha kwanza, kuna sheria ya mbolea. Kutoka sheria ya mbolea kuna kanuni za mbolea na viwango vya mbolea, fertilizer standard. Hii ndio miongozo yetu kwenye ukaguzi wa mbolea. Ukishakuwa na miongozo hii ndio inakuelekeza namna gani ufanye ukaguzi na vitu gani uzingatie kwenye ukaguzi.
Kwa kutumia hii miongozo yote mitatu, kwa hiyo unavyoenda kukagua, kitu cha kwanza ambacho huwa tunaangalia kwanza ni nyaraka ambazo anazo ambazo zinamruhusu afanye hiyo biashara ya mbolea. Kwanza huwa tunaangalia leseni ya mbolea kama anayo na leseni yake bado ipo hai. Kitu cha pili tunaangalia eneo ambayo huyu mteja yupo, ambapo kwenye sehemu hiyo duka lipo au ghala. Leseni inatakiwa ionyeshe kwenye, maanake itaonyesha eneo lililopo duka lake, kijiji, mkoa. Kwa hiyo kama kwenye leseni hivyo vitu vyote vipo, maana hiyo leseni ni hai na ipo eneo sahihi. Kitu kingine tunaangalia kumbukumbu. Kiwango cha mbolea ambacho anacho kwenye ghala lazima kiendane na kwenye vitabu vya kumbukumbu. Kwa hiyo akimiti vile viwango ndo anapewa sasa ruhusa ya kuanza kusafisha huu mzigo kuja hapa Tanzania. Na ikifika Tanzania, mbolea ile huwa inachukuliwa sampuli kupeleka maabara kuangalia, je, imekizi vile viwango ambavyo vinahitajika. Kama imekizi, ndo inaruhusiwa kuingizwa nchini na kusambazwa kwa wakulima.
Dr. Rehema Nchimbi, yeye ni mkuu wa mkoa wa Singida. Nimezungumza naye. Katika mazungumzo yangu naye nimemuuliza sasa kuhusiana na mfumo huu wa uagizaji wa mbolea kwa maana ya DAP pamoja na urea, naye amemulika kwa kiasi kikubwa kabisa mfumo mzima na namna ambavyo katika mkoa wake wamejipanga na wanavyofanya kazi katika sekta hii ya mbolea ili kuwahakikishia wakulima hapa nchini Tanzania wanapata mbolea na namna ambavyo inaweza kufanya kazi kwa wakati.
Tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana na Mamlaka ya Mbolea Tanzania. Maanake huwezi kuzungumza juu ya mbolea alafu usiitambue Mamlaka ya Mbolea Tanzania. Na tumekuwa tunatoa elimu, tunahakikisha kwamba tuna elimu, tuna taarifa sahihi na tunaratibu kwa pamoja mkakati ambao utatuhakikishia kabisa kwamba mkoa wa Singida unakuwa na mbolea ya kutosha. Maduka mengi nakuta yapo kwenye miji, anasema hapana, lazima kuwe kuna vituo katika kata mbalimbali, na hivi halmashauri yenyewe, halmashauri mbalimbali, mkurugenzi na timu yake ya halmashauri ndio wana jukumu. Sasa ni wajibu wa halmashauri kuhakikisha kwamba wanawezesha kufunguliwa kwa vituo mbalimbali vya kusambaza mbolea ili mkulima asilazimike kufuata mbolea. Kwa mfano, mkulima wa Iramba asilazimike kufuata mbolea Singida.
Fidelis Mloe ni mkulima wa mpunga katika kijiji cha Utego katika wilaya ya Mbarali, na Rose Ngata yeye ni mkulima wa skimu za umwagiliaji Igowole. Wote kwa pamoja wametoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kusimamia Wizara ya Kilimo na hatimaye kuwa na mfumo wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja, kwani umekuja na tija kwa wakulima kote nchini.
Mimi naishukuru serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kwa mambo makubwa mawili. Toka tulivyojengewa banio au intake, yani kilimo cha mpunga kimeshamiri, kiko vizuri. Kwa sasa wananchi tunapata kipato kizuri. Na jambo la pili, mfumo kwa kununua mbolea kwa pamoja, nalo hilo limetufanya sasa wakulima wadogo wadogo kupata huduma ya mbolea kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo unapokuwa unahitaji mbolea unapata, muda wa kuweka mbolea, mbolea unakuwa unayo. Kwa hiyo toka tulivyokuwa tunaanza tunalima mpunga tunapata gunia 15, 19, 5, 6. Sasa tumehama kwenye kile kipato cha chini toka huu mfumo wa kununua mbolea kwa pamoja. Sasa tunapata gunia kuanzia 30 mpaka 40 kwa eka hiyo hiyo moja ambayo tulikuwa tunavuna gunia 9.
Tulikuwa tunalima mara tuchukue mbolea ya ng'ombe, tukilima tunapata mazao kidogo, kwa sababu mbolea tulikuwa tunanunua kwa kupima kidogo kidogo, bei ilikuwa juu mno. Kwa sasa hivi nashukuru Mheshimiwa Pombe Magufuli amerahisisha mfumo wa mbolea na tunanunua saizi kwa bei nafuu. Ninachoombea wakina mama wenzangu wajishughulishe na kilimo. Kilimo ni ajira nzuri sana, kwa sababu ukilima unapata mazao, utasomesha watoto, utakula vizuri, utajenga nyumba, utauza, utanunua kuku, utakula nyama, utachukua mayai, utakula.
Unaongeza afya yako. Kwa hiyo nasema wamama wenzangu wakazane, kilimo ni ajira.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unafungulia kituo chako cha matangazo, umechagua kituo bora kabisa na ambatana nami katika makala hii maalum ambapo hii leo tunajadili na kuhusiana na masuala mazima ya shughuli zinazofanywa na Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea hapa nchini Tanzania, lakini kadhalika tunamulika sasa mfumo mzima wa uagizaji wa mbolea kwa pamoja hapa nchini Tanzania. Una manufaa gani? Unafanya vipi kazi? Nimezungumza na mwenyekiti wa chama cha ushirika Isowelu Bwana Chesko Ngeve, naye anamulika mfumo huu, anazungumza wakulima ambao wamejiunga na chama chake wananufaika kwa namna gani sasa na mfumo wa uagizaji wa mbolea kwa pamoja.
Tuliamini kuwa kwenye umoja hata unapopata bidhaa ambayo sio sahihi kwa maana ya mbolea sasa au mbegu za mahindi, ni rahisi sasa kuinuka kwenda kwa wahusika na hivyo vitu pia kwa ajili ya kutoa yale malalamiko ambayo unayaona hayapo sahihi. Lakini pia tumekuwa tukipata taarifa sahihi sasa za bei elekezi za pembejeo kwa maana ya kwetu kama chama na watu wa kilimo kutoka mkoani, kwamba mwenyekiti wa chama huko kwenu Mtwango kwenye Sowelo Mkosi, waambie wakulima bei sasa elekezi ya mbolea wanapoenda madukani ni bei hii hapa. Hiyo kazi pia wanaifanya watu wa mkoa, afisa kilimo wa mkoa anatupa taarifa na wilaya pia wanatupa taarifa. Kwa unakuta ni rahisi mnapokutana pamoja na wakulima wenzenu kuambia, jamani, mnapoenda sasa dukani bei ya mbolea sasa ni bei fulani ambayo iko sasa.
Dr. Honest Kesi yeye ni kaimu mkurugenzi wa idara ya usalama wa chakula Wizara ya Kilimo. Nimemuuliza ni upi sasa mchango wa tasnia ya mbolea katika kuongeza tija na uzalishaji wa mazao mbalimbali ya kilimo katika swala zima la biashara na mazao ya chakula, na kama tija na uzalishaji vikiongezeka, usalama wa chakula unakuwa umeimarika kwa namna gani haswa?
Moja ya majukumu makuu ya idara ya usalama wa chakula ni kufanya tathmini ya hali ya chakula na upatikanaji wake katika nchi kwa kila mwaka. Mbolea ni moja ya pembejeo ambazo zinachangia katika kuongeza tija na uzalishaji. Kuna pembejeo nyingine, kwa mfano mbegu bora, upatikanaji wa viuatilifu, vile vile matumizi bora ya zana za kilimo, na kubwa zaidi ni upatikanaji wa ni unyeshaji wa mvua kwa wakati na kwa mtawanyiko ambao ni sahihi. Navyo vile vile vinachangia sana katika kuongeza upatikanaji wa chakula. Kwa takwimu zilizopo zinaonyesha kwamba matumizi ya mbolea kwa wakulima walio wengi bado mwamko ni mdogo, na kama matumizi ya mbolea ni madogo, athari yake kwenye uzalishaji na vile vile unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo tunashauri tuendelee kuwaelimisha wakulima kuhusu matumizi sahihi ya mbolea ili tuweze kuongeza uzalishaji, ambalo taifa litakuwa na chakula cha ziada zaidi ambacho kitaingia katika mfumo wa biashara.
Inafahamika vyema kabisa kwamba malighafi nyingi zinatokana na kilimo, na miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika hivi sasa ni pamoja na kuanzisha pengine sasa viwanda vya mbolea. Toski Hansi yeye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya uzalishaji wa mbolea hapa nchini Tanzania ya Minjingu, ambao wanazalisha mbolea tu kwa kiasi fulani hivi wakiuza hapa nchini Tanzania, lakini pia wakiuza nje ya Tanzania. Katika mazungumzo yangu naye nimemuuliza mbolea yao kwa nini inapigwa kelele na wakulima, wamejipanga vipi katika kuongeza uzalishaji? Mara pap serikali leo imeamua kusema sasa hakuna kuagiza tena mbolea nje ya nchi na badala yake tunataka mbolea izalishwe hapa nchini Tanzania. Wamejipangaje sasa wao kuongeza uzalishaji, lakini fursa iko vipi kwa wafanyabiashara wengine kuanzisha viwanda vya uzalishaji wa mbolea ili kuwe na urahisi wa upatikanaji wa mbolea hapa hapa nchini Tanzania, na jambo ambalo litapelekea sasa wakulima kupata bei nyepesi ama bei rahisi. Tutaongeza tija na uzalishaji kupitia viwanda hivyo.
Tunayo rasilimali ambayo ni malighafi yenyewe ya phosphate tani milioni 50 ambazo zinatosha kwa hata miaka 40 ijayo. Kwa hiyo hiyo sio shida tena. Kuongeza uwezo ni kwamba ukishapata soko lako hakuna ambaye anataka kukaa nyuma ili asiweze kuweka kiwanda kipanuke zaidi. Kwa hiyo sisi hapa tani 150,000 ni kwa sasa hivi. Tuna dhamira ya kwamba katika miaka 2 ijayo tufike tani 500,000, lakini lazima tupate msaada wa Wizara ya Kilimo kwamba ifanye maksudi kabisa kwamba viwanda vya ndani lazima viwe vinakuwa protected. Kwanza kabisa mimi niseme nampa hongera na nimpe pongezi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Magufuli, ambaye kwa kweli amefikiria hiyo kwamba ndio njia pekee ambaye inaweza kutoa nchi hii ikaenda kwenye uchumi wa kati. Na kilimo ni sekta moja muhimu sana. Bila kilimo hata viwanda haviwezi kuwepo. Kwa hiyo lazima tuimarishe kilimo ili tupate uzalishaji mkubwa wa mazao yetu, malighafi, ili viwanda vyetu viweze kufanya kazi. Kwa hiyo nachosema ni Mheshimiwa Rais lazima tumuunge mkono 100%. Kwanza kabisa ninapenda kuwajulisha wakulima wetu kwamba waamini na wajue kwamba mbolea hii ya Minjingu ni ya asili. Ni mbolea ambayo haina madhara yote ya udongo, inarutubisha udongo zaidi kuliko mbolea yoyote ambayo inaagizwa kutoka nje. Ya pili ni kwamba mbolea hii imepitishwa na watafiti karibu wote kwa zao la mahindi, kwa zao la mpunga, kwa zao la chai sasa hivi, kwa zao la tumbaku, kwa zao la pamba. Kwamba mbolea hii sasa hivi leo Kenya inatumika tena kwa wingi sana, Uganda tunapeleka, Burundi tunaipeleka kwa wingi. Sidhani kwamba wawe na shaka na hilo, wajue kwamba mbolea yao ni nzuri na itawasaidia kunyanyua maisha zao.
Katika mazungumzo yangu na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga, nimemuuliza ujenzi wa reli ya kisasa unaofanywa na serikali ya awamu ya 5 chini ya uongozi mahiri kabisa jemedari wetu Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wa Watanzania aliyepigiwa kura nyingi kabisa, amekuwa akifanya mambo makubwa ikiwemo ujenzi huo wa reli ya kisasa ya SGR. Utanufaisha vipi sasa matumizi pengine ya usafirishaji wa mbolea kupitia reli? Kwani mimi naamini ukitumia reli mbolea pengine itakuwa ni sehemu mojawapo ya kushusha bei na gharama kubwa ambayo inalalamikiwa na wakulima kwa sababu ya usafirishaji, pengine kutumia maroli ya mizigo ama shehena zingine, namna ambavyo zinabebwa. Lakini pia nimemuuliza serikali ina mpango gani sasa? Kumekuwa na kadhia hizi za mbolea kufika msimu ukiwa tayari umeanza unaelekea mwishoni, ndipo mbolea inawafikia wakulima.
Kupongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa uamuzi wa kuhakikisha kwamba kwa mwaka huu tunaanza kujenga sasa reli kubwa ya standard yenye spidi kubwa. Reli hii ambayo inajulikana kama ni SGR itatusaidia sana kuhakikisha pembejeo zetu zinasafirishwa kwa gharama nafuu, zinafika kwa wakati, na mazao ya wananchi yatasafirishwa kwa wakati. Yawe ni mboga mboga, iwe ni matunda, yatasafirishwa kwa wakati, kwa sababu tunaambiwa treni ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza itakuwa ni masaa karibu 9 tu imefika. Kwa hiyo maana tutaweza kusafirisha sasa mizigo mingi kutoka Kigoma, kutoka Sumbawanga, kutoka kila mahali. Itatusaidia. Kwa hiyo hii sisi ndio tumeagiza kabisa kwamba mamlaka yetu wakae na wanunuzi wale walioshinda tenda za kuagiza mbolea zetu, watahakikishe mahali palipo na reli watumie reli zetu kusafirisha mizigo hii ya mbolea.
Umewahi kuhudumu kama naibu waziri katika Wizara ya Maliasili na Utalii ukiwa na sera yako mahususi kabisa ya kula maisha, lakini umeingia sasa katika Wizara ya Kilimo ukiendelea kuhudumu kwa nafasi kubwa ya waziri wa kilimo, na sera yako bado unaihusianisha kabisa na watu kuzalisha kwa wingi na tija, alafu kula maisha. Mbolea inachelewa kufika kwa wakulima. Msimu wa kilimo unaanza mwanzoni hivi, mwishoni mwa mwezi wa 10, mwanzoni mwa mwezi wa 11. Mbolea inafika mwezi wa kwanza, wakati mwingine mwezi wa pili. Msimu wa kilimo wakati unaenda sasa unatoweka kabisa kumalizika, ndipo mbolea inamfikia mkulima. Mkulima atakula maisha kweli? Ataendana na sera yako ya kula maisha?
Sasa hivi kwanza mbolea haziwezi kuchelewa. Tumeweka mfumo wa kuhakikisha kwamba mbolea zinafika kwa wakati. Ili wakulima wale wasiwe na kisingizio kwamba mbolea zimechelewa. Tunataka mbolea ziwe zimeshafika. Na sasa hivi kuanzia mwezi huu wa 9 tunaanza kuzipeleka katika maeneo mbalimbali. Kule kwenye wakulima wa tumbaku mbolea sasa hivi zipo. Kwa hiyo hatuna upungufu. Huku kwenye wakulima wa mahindi mbolea zimeshafika. Tunataka sasa zianze kwenda kwenye mikoa. Ili mwezi huu wa 9 ziwe zimeshafika, zinawasubiri wakulima. Lakini mimi nataka wakulima hawa wazalishe, walime vyakula vya aina mbalimbali. Lakini baada ya kulima, unalima kwa sababu gani? Unalima ili ule. Kwa hiyo mimi cha kwanza nachotaka wakulima wangu wawe ndio wa kwanza wakula lishe. Lishe ndio kitu muhimu. Lishe itamhakikishia kwamba awe na afya nzuri, awe na nguvu ya kwenda kufanya kazi zaidi, aende akalime, Aende akazalishe zaidi, ahakikishe kwamba amekula vyakula vya kutosha mwilini, matunda kwa wingi, mboga za majani kwa wingi. Kwa hiyo atakuwa na kinga ya kutosha, hataweza kuugua magonjwa mbalimbali, na hivyo ataendelea kuzalisha vizuri sana.
Pengine sasa, nini wito wako kwa wakulima kuhusiana na mbolea ama mambo mengine yote katika sekta ya kilimo?
Wito wangu kwa wakulima wote wa Tanzania, kwanza ni kuhakikisha sasa hivi ni kipindi cha kuandaa mashamba. Waandae mashamba, waanze kununua pembejeo ambazo zitafika kwa wakati, wanunue pembejeo sahihi, wahakikishe zile ardhi zao ikiwezekana zipimwe, zijue zinakosa virutubishi gani, ili mbolea inayokwenda pale iwe ni mbolea sahihi.
Bila shaka mtazamaji, umejifunza mambo mengi kabisa kuhusiana na umuhimu wa mfumo wa uagizaji wa mbolea kwa pamoja, ambapo katika makala hii leo tulikuwa tukiuzungumzia kwa kiasi kikubwa kabisa. Umemsikia Waziri wa Kilimo akitoa karipio kali kabisa kuhusiana na rushwa na masuala mazima ya kuhusiana na utoaji wa vibali katika mfumo wa uagizaji wa mbolea kwa pamoja. Kadhalika umesikia wataalamu mbalimbali kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea hapa nchini Tanzania wakizungumza, lakini umewasikia wafanyabiashara wadogo na hata wafanyabiashara wakubwa wakielezea kwa kiasi kikubwa kuhusiana na mfumo huu wa uagizaji wa mbolea kwa pamoja BPS, namna ambavyo unafanya kazi na umahiri wake, umuhimu wake kwa wakulima hapa nchini Tanzania. Lakini tumetazama kuhusiana na kwa kiasi gani sasa mbolea itawafikia wakulima kwa wakati. Mara kadhaa tumeona mbolea imekuwa ikifika kwa kuchelewa kabisa kwa wakulima. Msimu umeanza ama unakaribia kuisha ndipo mbolea zimefika. Umeisikia serikali inasema nini kupitia Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Kilimo, jina langu ni Matias Kanali. Hadi wakati mwingine, nikutakie tu wakati mwema.
Hapa kazi tu, hapa kazi tu. Hayawi hayawi yamekuwa, aliahidi sasa anatimiza. Mkarimu na mpole, mwenye huruma, Mungu katupatia. Mtetezi wa wanyonge, kimbilio la wengi, tajiri masikini.